Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu. Kipindi hiki ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula, nikiwa na mwenzangu Sheikh Ali Muhammad, tukuletea habari mbalimbali, matukio mbalimbali. Usikose kutufuatilia na kutusikiliza. Karibuni. Karibu Sheikh Ali.
Asante sana kwa ukaribu wako, na tuko hapa, tuko pamoja na watazamaji, tuweko nao pamoja mwanzo hadi mwisho, na wasikose kukifuatilia hichi kipindi cha habari mbalimbali yaliyojiri.
Mwisho wa kipindi chetu yaliyojiri.
Kwa kweli tuweko pamoja, kwani tunapenda umoja.
Sheikh Ali, kama kawaida, leo tuna habari hapa inasema aliyewang'ata meno
Ndio, ndio,
vijana wawili jela miaka 3. Mahakama ya wilaya Sengerema huko
ndio, ndio,
mkoani Mwanza
ndio,
imemhukumu kwenda jela kijana aitwaye Amos John Malik mwenye umri wa miaka 30.
ndio, ndio, sawa sawa,
Baada ya kukutwa na hatia ya kung'ata meno wenzake wawili.
ndio,
Kwa hiyo kasomewa mashtaka, kakiri kweli amefanya hilo tukio kwa kuang'ata meno wenzie.
ndio, sawa sawa, ndio.
Sheikh Ali, hili swala wewe unalionaje?
Hili swala kwa kweli sio zuri. Kwanza alilolifanya huyu kijana ni swala ambalo sio zuri kwa maana mingi, kwa sababu meno yana hatari.
Ndiyo, ni kweli.
Inawezekana yeye mwenyewe ana ugonjwa wa kuambukiza, ina maana anapong'ata yule meno, ina maana ameshamwambukiza ule ugonjwa, na hata yule aliyong'atwa kama ana ugonjwa, yeye anakuwa ameshaupata. Sasa kwa kweli hili ni jambo ambalo walichofanya hivi wamefanya vizuri sana, yaani kumpa hukumu ya kumfunga miaka 3 jela.
Ni kweli.
Kwa kweli ni hukumu mzuri aliyofanyiwa, na hata kama ingeongezwa na miwili ikawa 5, kwa sababu hili jambo sio zuri.
Ni kweli.
Unatumiaje meno kwa kumng'ata mwenzako, alafu wewe usalama wako uko vipi? Tunajuaje wewe kama umzima au humzima?
Aangalie pia hata afya yake. Alafu hii tabia Sheikh Ali sasa hivi wamekuwa watu wengi wanaopenda kung'ata meno wenzao. Yaani ugomvi kidogo anakimbilia kung'ata. Ugomvi kidogo anakimbilia kung'ata. Sasa kwa hili swala ni vyema watu wakajua kwamba kuna hukumu ya miaka 3. Utakapomng'ata mwenzio meno ujue kabisa akienda kushtaki miaka yako 3 gerezani.
Yaani muelewe kabisa nyinyi mnaosikiliza hichi kipindi katika vita na mnaofuatilia sheria sasa hivi akenda kikushtaki
Na kutufuatilia kwamba ni kesi kisheria mtu akiamua kwenda kukushtaki. Kwa sababu saizi wengi ujue ya Sheikh Ali wanang'atana meno.
ndio
Jambo si jambo wamepigana kamng'ata, unakuta mtu kamng'ata kweli kweli. Kuna mama mmoja huko mtaani napoishi waligombana, yani yule mama aling'atwa meno kweli kweli, Sheikh Ali umtazame.
ndio
Kwa hiyo ikabidi aende hospitali kutibiwa. Sasa lakini na yeye hakwenda kuwashtaki.
ndio
Nahisi sheria pia hajui kama mtu aking'ata meno unatakiwa ukamshtaki. Laiti kama angejua kwa jinsi alivyokuwa kaumizwa, lazima angesomewa hukumu yake.
kwa sababu ndio kwa jambo kama hilo, yaani umeshalipata, anzia kwa mjumbe, mjumbe anakupa barua, mnaenda sehemu husika, kwa sababu hiyo itakuwa ni mchezo sasa hivi unaendelea.
Serikali za mitaa, polisi.
Lakini pindipo serikali ikitoa funzo kama la huyu lililotolewa, basi itakuwa ni vizuri na hii tabia itaachwa.
Ndiyo. Na kwanza unamng'ataje mwenzio?
Ndio hapo.
Yaani unamfanya kama vile nyama, uone yaani jamani.
Yaani kwa nini sasa hivi binadamu tunakuwa kama wanyama vile?
Yaani unafikiria mtu anakung'ata kabisa, yani anakung'ata mpaka anatoka na damu kabisa anatema.
Alafu ndio unasema sikumpata vizuri, nilitaka nimmalize mpaka mfupa, ning'ate kweli kweli.
Yaani nitaka nimng'ate kweli kweli. Sio anakuwa na pepo limemvaa.
Yaani
Yaani unajua mambo mengine mtu unashindwa kumfikiria huyu mtu alikuwa katika hali gani.
mimi nahisi Rozi, imani zetu sasa hivi zimekuwa fupi sana. Yaani mtu mwenzake yeye anajiona anafanya bali kama mnyama vile. Yaani tulipo tabia zetu sasa hivi zinakuwa ni tabia za kishenzi, kwa sababu huwezi kumkata mwenzako meno kama hivyo, alafu unatoa na maneno makali. Ah, bwana nilitaka bwana mimi nimng'ate pakubwa zaidi lakini hao watu wameingilia.
Ni mng'ate kweli kweli. Na wengi wanaong'ata Sheikh Ali hawashtakiwi.
Ndio ni kweli,
Na ndio maana hili wimbi sasa hivi limekuwa kubwa.
ni kweli kabisa.
Laiti kama serikali sasa ikishikia mkazo kwamba mtu uking'atwa kashtaki.
Ndio.
Nahisi matukio ya kung'atana kung'atana yatapungua.
Mimi nahisi wanaotufuatilia hichi kipindi wameshaona, na mnatakiwa muwe na tahadhari, msipigane wala msigombane na wala msing'atane meno, kwa sababu utakapong'ata mwenzako meno, basi uhakikishe ukienda ukishtakiwa jela inakuhusu kutokana na ulivyofanya. Kwa kweli inatakiwa using'atane meno. Meno ni hatari, kwa sababu vile vile inawezekana wewe umemwambukiza, una virusi vyote vile ukamwambukiza mwenzako.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo sio vizuri.
Ni kweli. Basi Sheali, hapa tuna habari yetu tena nyingine ya kuhusu mikopo kausha damu.
Ndio.
Yaani mpaka sasa waziri kaliingilia kati.
Ndio.
Na hii mikopo tena imekuwa kweli inatukausha damu.
Sawa sawa.
Mikopo kausha damu inarudisha nyuma maendeleo ya wananchi. Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Stanley Nyongo akimwakilisha Waziri wa Fedha katika kuzindua ofisi ndogo ya hazina yenye thamani ya bilioni 4 wilayani Geita mkoani humo.
Ndio. Ndio.
Amezitaka taasisi za kifedha
Ndio.
kwamba kuachana mara moja na kukopesha fedha kwa riba kubwa. Badala yake ufuate utaratibu. Anasema utoaji wa riba kubwa unapelekea kurudisha nyuma maendeleo ya wananchi, ikiwemo mikopo ya kausha damu.
Ni kweli kabisa. Kweli. Ni kweli, ni sahihi. Na hususa hii mikopo ya kausha damu kwa kweli inakausha damu kweli.
Na ni wengi tunaona wanakosa mpaka raha.
Kwa sababu ni kweli, kwa sababu wanapokuja wanakuja vizuri tu.
Mtu mpaka yani Sheali huwezi amini, kuna mtu mpaka anakimbia mji wake.
Ni kweli kabisa.
Na akikimbia mji wake, wewe uliyemdhamini kazi unayo.
Ndio hapo sasa.
Mpaka saizi mtu unaogopa kumdhamini.
Ni kweli.
Kutokana na mambo kama haya ya kausha damu.
Kwa sababu kausha damu wao unafahamiana nao vizuri, mnapanga vizuri, lakini ukikosa rejesho lao siku moja tu wao hawabembelezi.
Ndio. Na wanakubembeleza. Na sasa hivi wanapita mtaani.
Wanapita
Wanapita mtaani kabisa, wana vigari vyao. Yaani ninavyokuambia Sheali, mtaa kwa mtaa.
Ndio. Ndio wanakubembeleza vizuri.
Wanaohitaji wanakwambia kabisa wanaohitaji mikopo. Wanaohitaji mkopo. Tena sasa wanakurahisishia kwamba mkopo wetu sisi ni bei nafuu tu, kuanzia 100,000 na kuendelea, kwa wiki unalipa kiasi. Yaani wanakufanyia uone kama ule mkopo ni rahisi.
Ndio.
Lakini sasa ukishakopa Sheali, ninavyokuambia,
Sikushakuwa katika himaya yao, ina maana ndio kausha damu haifai, kwa sababu wewe unakopa ili ujikwamue, ili uendeleze maisha mbele, upange maisha yako yafunguke wewe mazuri.
yaani ni afadhali mtu hata uingie vikoba, lakini sio kausha damu. Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kukopa kausha damu, baada kile ulichokinunua au ulichokitegemea, kausha damu wanakuja kukichukua, kwa sababu wao ikifika muda hujarejesha, wanakuja wanaangalia kitu cha thamani kiliyoko pale, wanakichukua, wanaondoka, wanasubiri kipindi kingine.
Wanauza na wanakutia hasara, kwa sababu mara nyingi wanakimbilia mitungi ya gesi, majiko ya gesi, anajua atauza fasta fasta.
Ndio.
Haya, rejesho linalofuata tena hujaenda, anakuja anaangalia una kingamuzi, una deki, anabeba. Yaani ni kukutia hasara.
Sawa sawa. Yaani ni kuchukua vile vitu muhimu, hata ikija ikifika tena magodoro, vitanda tena wewe ushamalizika.
Vya haraka haraka. Ndio. Sasa ya nini yote haya?
Kwa kweli hii kausha damu bwana, huu ni mtihani kwa kweli.
Ni mtihani, watu wanalalamika sana.
Ni kweli ni mtihani. Bora hata uende ufanye upate vigezo ukakope benki, riba yake unajua vipi ulipe vipi, basi pale ni nafuu kuliko hii kausha damu.
Ndio.
Kwa kweli wanakubembeleza vizuri, lakini inakutia hasara ndani yake.
Na inawakausha kabisa.
Baada ya yale uliotegemea unapata mengine mabaya zaidi, kwa sababu unapokopa
Ni kweli. Na kweli yanarudisha nyuma maendeleo.
ndio hapo sasa
Na yanatufilisi.
wanakufilisi. Ni kweli
Kwa sababu ukishafilisiwa unarudi nyuma kimaendeleo.
unarudi nyuma kimaendeleo.
Kwa sababu kama umeniuzia jiko langu la gesi, ina maana tena nitakaa niwaze tena ninunue tena jiko la gesi, sio tena kuwaza kununua kitu kingine.
Jiko la gesi ndio
Unaona kwamba kweli wanaturudisha nyuma kimaendeleo.
wanaturudisha nyuma sana. Kausha damu anarudisha watu nyuma, kwa sababu unapokopa mkopo, wewe nia yako ni kuongeza maendeleo yako ili uzidi mambo yako yaende.
Ndio.
Lakini sasa wewe mkopo umeokopa kausha damu, umekosa tu kurejesha, basi pale kwa kweli inakuja kuchukuliwa gesi inauzwa, deki inauzwa.
Ndio. Deki, sabufa, umeona mtihani huu kabisa.
Sasa kwa kweli anakurudisha nyuma, vyote vile vikisha kuondoshwa, ina maana uanze tena mwanzo sasa kutafuta gesi, kutafuta vile vitu.
Ni kweli.
Kwa kweli mkopo wa kausha damu unakausha damu kweli, na si mzuri.
Kweli, na watu wanakauka kweli, kwa sababu huli wewe utajikuta mtu hata nyama unaitamani.
Na watu wakikimbia
Kwa Kwa sababu hujakaa sawa, rejesha.
Ndio.
Hujakaa sawa, rejesha.
Ndio.
Hujakaa sawa, rejesha. Utaacha kukauka.
Ndio hapo hapo.
Na ndio maana wakauita kausha damu.
Hilo jina wamenipatia kabisa.
Kwa kweli.
Wamenipatia. Kwa kweli bwana, tunatakiwa katika mikopo tunayokopa tuiangalie.
Kabisa Sheali.
Tuangalie mikopo ambayo riba yake iko ndogo na vile vile ili itakayotukwamua kimaisha, sio itakayotuangamiza kimaisha kama hii kausha damu.
Sawa sawa. Habari yetu nyingine Sheali, wakazi wa wilaya ya Kinondoni wamepata neema.
Ndio.
Wamepata neema, DAWASCO imesambaza maji safi kwa 97%.
Ndio. Sawa sawa. Oh, mashallah, mashallah.
Kwa kweli Mama Samia tumpe wanaita kongole.
Mama Samia tumpe pongezi sana.
Pongezi.
Na bado tunamhitaji na tunampenda mama yetu.
Ni kweli.
Kwa kweli alilolifanya Mama Samia kuwapelekea maji safi, kwa sababu kwanza tuelewe maji 97%.
Wilaya ya Kinondoni 97%. Zimebaki asilimia chache sana. Ina maana sasa hivi wakazi wa Kinondoni swala la maji kwao limeshaisha.
Asilimia chache sana. Limeshaisha.
Changamoto ya maji kwao imeshaisha.
Imeshaisha kabisa. Kwa kweli ni chache.
Kwa sababu asilimia zilizobaki ni chache. Sasa hii habari inasema usambazaji wa maji Kinondoni wafikia 97%. DAWASA maji safi. Kaimu afisa mtendaji mkuu Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, Mhandisi Mkama Bwire amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kinondoni kufikia 97%.
Kwa kweli na sisi kwanza tunapeleka shukurani zetu kama alivyomshukuru huyu mama yetu, na sisi tunamshukuru, na vile vile tunamwahidi mama yetu asiwe na wasiwasi, tuko pamoja naye, na vile vile tunataka tena aendelee kutuongoza, kwa sababu uongozi wake kama unajua 97% ni asilimia kubwa sana kwa kweli hapo, kwa sababu maji ni kitu muhimu sana.
Kwa Mama Samia. Ndio. Ni asilimia kubwa sana. Ndio.
Unapokosa maji, ina maana utakuwa una maji yaliyokuwa hayana uhakika. Ina maana hata magonjwa ya milipuko yanaanza kupatikana pale, mara vipindupindu, kuharisha watu maji kunywa.
Matumbo.
Lakini maji sasa yale 97% maji ya usalama kabisa, kwa kweli ni jambo zuri sana.
Yes. Maji safi na salama.
Kwa kweli pongezi ziende kwa Mheshimiwa Mama Samia, ziende na kwa hawa waliokuwa waaminifu wakabidhiwa ile kazi wakafanya inavyotakiwa.
Watendaji pia na waziri pia naye pia ashukuriwe, Waziri Mkama Bwire.
Waziri vile vile, waziri naye tunamshukuru sana kwa utendaji wa kazi zake, na Mungu amjalie zaidi, na Mungu wote yani, na hususa Mama Samia tuko pamoja na wewe sana.
Kabisa tunamuunga mkono
97% yani ni asilimia kubwa sana.
na kwa kweli kwa swala hilo la maji Sheali, kwa sababu mtu tu kwa hali ya kawaida ukilala bila maji upate usingizi, kwa sababu unawaza hapa nikishikwa tumbo maji napata wapi?
Kwa kweli ni asilimia upate usingizi. Ni kweli kabisa.
Kiu ya maji ikikupata maji unapata wapi?
Sahihi kabisa.
Asubuhi unatakiwa upike chai, uoge, yani kila kitu kinahitaji maji.
Ndiyo. Maji ndio kila kitu.
Maji ni ya muhimu.
Maji ni ya muhimu.
Kabla hujatoka nyumbani lazima uwe umetumia maji.
Ni kweli.
Na utakapoenda kiu itakupata lazima utahitaji maji.
Yani ni kweli kabisa. Yani kwa kweli tunatoa shukurani sana kwa hao walioshiriki wote, wamejitahidi sana, na mama kafanya kazi nzuri sana, na mama hana baya kabisa.
Kabisa. Na wamejitahidi DAWASA wilaya ya Kinondoni. Kabisa.
Tunampenda sana na tunapenda uongozi wake. Mama hongera sana. Na kwa kweli mama hongera.
Kwa kweli. Kajitahidi.
Na nyie mnaosimamia majukumu yenu mzidi kupambana ili tuzidi na mama kutupenda zaidi.
Waendelee kupambana. Na huduma zitufikie.
Tunapopambana vizuri, ina maana hata mama naye kupata faraja kutokana na watu wake aliowachagua kufanya kazi vizuri.
Wanatenda kazi. Wanatenda kazi.
Hiyo ndio inachotakiwa.
Ni kweli.
Kwa kweli hawamwangushi na tumefurahi sana.
Hawamwangushi. Kwa kweli kwenye swala hili wapewe pongezi zao.
Yaani ni pongezi nyingi sana na mnahitaji pongezi DAWASCO, yani na pamoja na waziri na mliofuatilia miradi hii, yani mnastahili pongezi, lakini na pongezi zaidi tunampa mama 97% kwa kweli, na humo mwingine mote mtafanikisha masuala haya, kwani nia ipo na mipango yote ipo ya kufanya vizuri. Kwa kweli hongera sana mama.
Sasa kwa kweli. Habari yetu nyingine Sheali, kuna yule mwanamke wa Zanzibar ambaye alicharangwa visu na mke mwenzie.
Ndio, ndio.
TAMWA Zanzibar, shirika Wanaandishi chama
Na nyie wanawake, rafiki yangu, hamuonani huruma nyie wanawake. Rozi bwana, nyie bwana kweli.
Chama cha waandishi TAMWA Zanzibar.
Ehe. Ndio, ndio. Ehe.
Wametaka serikali iwachukulie hatua wale wote walioshiriki katika tukio la kumcharanga charanga yule mama kwa kweli.
Ndio. Shiriki yule mama na kumdhalilisha.
Waena wamemdhalilisha na wamemwachia maumivu makali, majeraha, maumivu.
Wamemdhalilisha, maumivu makali.
Kwa hiyo TAMWA wametoa tamko kwamba kwa wale walioshiriki akiwepo huyo Bi Hadija kumzuru mke mwenzie Bi Hadija Shabani Ali mwenye umri wa miaka 34.
Ndio.
Alimcharanga kwa visu mke mwenzie ambaye ni mke mkubwa Bi Maimuna Saidi Suleiman mwenye miaka 38.
No, kwa kweli.
Walikuwa ndani ya gari ambapo mume wake aliwaacha.
Ndio.
Unaweza ukasema mume naye pia anashiriki, kwa sababu Shehali, wewe ushaoa wanawake wawili, unajua kabisa hawa hawapatani.
Hapo. Kwa nini ufanye hivyo?
Unawawekaje sehemu moja, unawakutanishaje sehemu moja na unawaacha peke yao?
Kwa sababu huyu mwanamke mdogo ina maana alikuwa ameshajipanga au ameshapanga na mume wake, tufanye hivi nitafanya hivi.
Huwezi jua.
Kwa sababu hilo ni kosa la jinai, unamcharanga mwenzako kwa visu.
Ndiyo, ni kweli,
Kwa kweli mimi mwenyewe nachukia sana kwa hilo suala.
kwa sababu angeweza hata kumuua. Kisu unamkatakata kweli mwenzio, kisa ni mwanaume.
Kisu.
Na mume pia ana makosa, kwa sababu ushajua hawa hawaelewani, kwa nini wakutanishe pamoja?
Ni kweli. Mimi kwa kweli
Kulikuwa na haja gani ya kuwakutanisha, na kulikuwa na haja gani ya kuacha peke yao kwenye gari?
ilikuwa hakuna.
Wewe ukaenda ndani na mwanamke anaomba msaada, amechelewa kutoka. Tunahapo unaweza ukasema alikuwa na nia gani?
Kwa kweli bwana,
Kwa sababu mtu unaposikia kelele za nisaidie nisaidie, kwa nini usikimbilie?
unatakiwa ufike ile sehemu ili uangalie.
Baadaye matokeo yake unakuta amemuua, unaanza kujilaumu. Nilisikia akipiga kelele, kwa nini ukutoka kwa wakati? Kwa kweli mwanaume pia akakosea.
Kwa kweli mwanamume naye afanyiwe uchunguzi, kwa sababu hii vitu vilivyofanyika kwa kweli ni vitu sio vizuri, kumdhalilishwa mwanamke kama huyo ambayo ni mtu na mke mwenzake, alafu wewe umemkuta mwenzako, ina maana alafu unachukua kisu nguvu kama hizo.
Sio kitendo kizuri. Ndio. Alafu unamfanyia ukatili. Na kwanza nguvu unapata wapi kama nguvu hupewi na mwanaume? Kwa sababu mwanaume atakapokuambia anataka umheshimu mwenzio, sitaki ukorofi.
Ndio.
Yaani mwanaume unatakiwa uoneshe msimamo kwamba sitaki ukorofi.
Kweli. Sitaki ukorofi.
Mimi mwanamke mkorofi simtaki.
Ndio.
Lakini ukimpa kichwa mtu mmoja lazima awe jeuri kwa mwenzie.
Hiyo ni kweli. Yaani sisi wanaume tunatakiwa vipi?
Muwe na msimamo.
Bwana we unazungumza, nimekuoa wewe, sio kama huyu simpendi au vipi? Natimiza zile ahadi kwa sababu sisi tunatakiwa tuweko wanne.
Ni kweli.
Lakini sasa wewe utakapoleta kiburi, hiyo siitaki.
Lazima uoneshe msimamo. Sio namtia kiburi mtu mmoja, ndio matokeo yake sasa anavimba, anaenda kumfanyia mwenzake uhalifu.
Sasa unafikiri
Ina maana wewe ungeonesha msimamo wako kwamba wewe utabaki kwenye mipaka yako kama bi mdogo, na huyu anatakiwa aheshimiwe kama bi mkubwa, na hisi hayo yote asingetokea.
ndio, ndio, ndio yasingetokea.
Lakini ukianza sasa kumpa maneno ya uongo, maneno ya kumkejeli yule bi mkubwa, huyu bi mdogo lazima aoneshe dharau.
Anakuwa na jeuri, anajiona yeye kafika pale, anajiona kama yule mwenzake hana thamani tena.
Na anakuwa na jeuri kama ndio matokeo yake anafanya kitendo kama hivi.
Sasa kwa kweli
Kwamba kuolewa yeye anajiona yeye kwamba ndo yeye anapendwa yeye, yule apendwa, lakini huwezi jua sababu mwanaume alomfanya akawa mwanamke wa pili.
Ndio, lakini no.
Hatuwezi jua. Lakini pia mwanaume, mimi naweza nikasema mwanaume ndo kamtia kichwa yule mwanamke, kwa sababu angemwekea mikakati kwamba mipaka yako hapa, huyu nataka umheshimu kama mke mkubwa, dharau sitaki, muheshimiane.
Ndio, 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 hayo yasingefika.
Nadhani haya yasingetokea.
Kwa kweli hata mimi nasema vyombo husika vifuate mkondo wake, kwa sababu silaha hiyo, kisu ni silaha. Huyo na pengine alikusudia kumuua, ndio hivyo hakumpata vizuri.
Ndio.
Yaani vyombo husika vifanye uchunguzi wa kina kabisa, na inawezekana kwa sababu vyombo husika viko vizuri na vitafanya uchunguzi na jibu litapatikana.
Na kabisa wakamatwe, yaani hatua kali ichukuliwe.
Wakamatwe. Hatua kali ichukuliwe kabisa.
Yaani adhibiwe kisawasawa kwa sababu kamuumiza mwenzie.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yaani hapo ilibidi mwanamke mkubwa ndo awe mkorofi, lakini tunaona mwanamke mkubwa ni mstaarabu, lakini huyu mdogo ndo mkorofi.
Ni kweli.
Kitu ambacho hakitakiwi. Wewe umeolewa bi mdogo, tulia.
We tulia,
Tulia, fanya maisha yako.
fanya yako na wewe afanye yako.
Sasa hapo hebu ona, mume umpati, unaenda tena mahabusu, sijui unaenda hukumiwa.
Unaenda mahabusu,
Yaani tena hapo unakuwa tena hata raha mume tena uione.
wewe uko ndani na wewe kuliko kusudia sasa ndio mume ndio anakuja sasa.
Sasa yaani kakosea kwa kweli.
Sasa wewe umefanya nini? Kakosea sana.
Na kweli nani sheria ifate mkondo wake.
Sheria ipate mkondo wake kwa kweli. Kwa sababu hasira kama hizi na nyinyi wanawake acheni hasira kama hizo jamani.
Kabisa.
Kwa nini mnakuwa na hasira kiasi hicho jamani?
Hata huruma jamani.
Ndio hivyo, wengine hawana moyo. Wengine hawana moyo wa kuvumilia, wengine hawana moyo wa kustahimili mazito.
Kwa kweli. Ndio.
Ndio hivyo. Oh, kwa kweli tujifunze pia hata kwa wengine.
Kwa kweli Wanasema mwana kulitaka mwana kulipewa. Sasa serikali ifuate mkondo wake.
Kabisa. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Sasa kashalipata.
Kashalipata.
Alikuwa analitafuta. Kwa sababu hata kama wewe ni mkorofi, kuna mambo mengine hutaki kufanya ukorofi.
Ndio. Hutaki kufanya ukorofi.
Uwe mstaarabu tu, ushaolewa mke mdogo, tulia.
Tulia.
Tulia tu, angalia maisha yako.
Sawa sawa.
Kuliko kufanya ukorofi. Sasa huyu kweli kalitafuta na amelipata.
Ndio.
Kwa kweli kwa leo Sheikh Ali tuishie hapo.
Sawa.
Mpaka tena kwenye kipindi kingine cha Yaliyojiri.
Yaliyojiri.
Usikose kutufuatilia katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tukiwa mimi na mtangazaji wangu Sheikh Ali Muhammad. Mimi naitwa Rose Mabula. Mpaka wakati mwingine, asanteni kwa kutufuatilia, asanteni kwa kututazama, tunawapenda. Mpaka wakati mwingine, kwa elimu.
Bye.